Okay, ukiachana na tumeanza na kipengele kimoja cha Sing Overall Hit Sing of the Year East Africa. Hapa tukisema wimbo bora wa East Africa ambapo Single Again umeweza kuchukua, lakini pia tuzo ya pili kwenda kwa Diamond Platnumz Overall Hit Maker Artist of the Year East Africa, yani kwamba msanii bora wa mwaka Diamond Platnumz. Maswali yakawa ni mengi sana kwa ya hitmaker, kwamba kuna ngoma ambazo ametengeneza hit nyingi.
Hitmaker hapo ametengeneza hiti nyingi.
Ngoma hizo ni Shu, Achi, My Baby na Enjoy. That's why Diamond akashinda tuzo ya msanii bora wa mwaka kwa upande wa hitmaker. Neno lako lipo wapi?
Sio kweli hapo.
Si uncle.
Yani kwenye hilo mimi napinga. Yani nimekubali tuzo hizo category sehemu zote, lakini hapa kwenye overall hit make artist of the year mimi nakataa. Umetaja nyimbo zilizopeleka ni zipi?
Shu, Achi, My Baby na Enjoy.
Sio zake.
Hapa Shu ya kwake, Achi ya kwake, My Baby ya kwake.
Shu ya kwake.
Ehe.
My Baby ya kwake.
Ya kwake, Achi ya kwake na Enjoy featuring.
Achi ya kwake. Na Enjoy, hii Enjoy sio ya kwake. Lakini to be honest, Shu ilifanya vizuri. To be honest, ya hapa tusipinge kila kitu. Kiukweli Shu ilifanya vizuri, lakini pia My Baby ili hit sana Nigeria pia. Achi ya kwake na Koffi Olomide, nakubaliana nao.
Kwamba Diamond overhaul its makers, kwamba msanii bora wa mwaka kwa kutengeneza hits maker tunakubali kabisa.
Yani hapo sikatai, nakubaliana nao.
Pengine Diamond bado anadhihirishia kwamba yeye bado ni mkubwa katika utengenezaji wa ngoma.
Ni sahihi. Unajua kwanza ni mwanamuziki mkongwe, ana umri mrefu sana kwenye sanaa kuliko hawa vijana wakina Rayvanny, wakina Harmonize, umeelewa? Kwa hiyo unapokuwa mkongwe kidogo mbinu zinakuwa ni nyingi, lakini pia ukiangalia hizo nyimbo zote zina collab. Nyimbo zote hizo ulizozitaja zina collab. Umeelewa? Zote hizo Shu ina collab, Achi ina collab kubwa, Shu ina collab kubwa, nyingine My Baby ina collab kubwa kutoka Nigeria. Umeelewa? Compare kwa wasanii wenzake, nyimbo kama Single Again haina collab. Ni yenyewe tu imeenda. Na ndio maana mwanzo nilisema, ujue Diamond Platnumz sio dhambi na sio vibaya kuona mwanamuziki anategemea kolabo na anaishi kwa kolabo. Sio vibaya. Huenda ndo aina ya muziki wake. Huwezi kusema sijui nani, ndo aina ya muziki wake. Na wewe kama unahisi kama kutoboa kwake ni kufanya kolabo, na wewe fanya kolabo. Lakini tunapokuja kwenye vigezo kuzingatia ubora, lazima tunatoa mifano. Mfano Harmonize, Rayvanny ni watu ambao nyimbo zao zimeweza kufanya vizuri pasipo kutegemea kolabo. Kwa hata hii overall hit tunampongeza Diamond Platnumz kwa kutengeneza overall hit maker kwa nyimbo almost 3 mpaka 4, lakini tukianza kuzikosoa ni nyimbo ambazo zote zimetegemea kolabo kubwa. Kwa hapo amedeserve.
Tukija kwa Rayvanny, moja kati ya wasanii pia ameweza kuchukua tuzo katika hizo tuzo za ugawaji wa East Africa Artist Entertainment Awards. Sasa kitu ambacho kimekuwa tofauti, Rayvanny anaungana na wasanii ambao wameweka historia kwa kuweza kuchukua tuzo tano kwa mkupuo. Hapa tuliona kwa 20% akichukua tano and then Alikiba tano, Diamond akaweka historia kuchukua saba, lakini pia Rayvanny anafuatia akichukua tano and then anakuja Harmonize kwa mpigo tatu. Ukiangalia katika vipengele ambavyo Rayvanny alivyochukua ni Best Male Artist, tumemzoea Diamond akiwepo hapo
Hapo kwenye best male artist of the year watu wanapaswa kuelewa vizuri. Rayvanny amechukua tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki wa kiume. Ina maana hapo Diamond amesubiri, Harmonize amesubiri, sijui nani kasubiri, yeye ndio kinara. Yeye ndo mwanamuziki bora wa kiume Afrika Mashariki. Rayvanny.
na tumemzoea kumuona Diamond hapo.
Tumpe heshima yake. Na hii sio mara ya kwanza. Rayvanny alishawahi kuchukua msanii bora wa kiume East Africa kwenye tuzo za East Africa Entertainment Awards USA. Alishawahi mwaka jana tu. Na mwaka huu tena amechukua tuzo bora ya msanii wa kiume Afrika Mashariki. Anazidi kupiga hatua Rayvanny, anazidi kuongeza idadi ya tuzo zenye thamani katika kabati lake. Hivi ni vitu vikubwa sana. Unajua watu wanaweza kuwa wanachukua tuzo tu.
Lakini tuzo bora ya mwanamuziki bora wa kiume Afrika Mashariki ni tuzo kubwa yenye heshima kuliko tuzo zote zilizogombaniwa hapa. Hii ndo tuzo yenye heshima na tuzo kubwa kuliko tuzo zote zilizogombaniwa. Sababu utagombania wimbo bora, utagombania hiki, utagombania, lakini kuna mtu amechukua tuzo bora ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki wa kiume. Huyu ndo mwanamuziki wetu mkubwa. Tuelewane lugha hapo, tuendelee kwenye tuzo zingine ambazo Rayvanny amechukua.
Okay, tuendelee katika tuzo zingine, lakini pia Rayvanny amechukua Best Studio Album and EP East Africa, lakini pia amechukua Best Song Writer Lyrics East Africa, and then amechukua Best Lovers Choice Single and Best Inspirational Single East Africa Rayvanny. Lakini kuna kitu ambacho nataka tuzungumzie hapa. Tumeona Single Again ni wimbo bora umeweza kuchukua wa mwaka. Mtunzi ni Harmonize, lakini hapa katika kipengele cha Best Song Writer amechukua Rayvanny. Sasa hapa nataka tujaribu kuweza kuwapa watu fact waweze kuelewa hapo.
Rayvanny, unajua kuna kitu mimi kinani-inspire sana kutoka kwa Rayvanny. Ukiangalia tuzo alizozichukua ni tuzo ambazo zinazidi kumjengea heshima kubwa sana. Tuzo ya best writer, maana yake yeye ndio mwandishi bora. Yaani kwenye uandishi yeye ndio mwanamuziki ambaye anaandika vizuri kuliko wanamuziki wote Afrika Mashariki. Yeye ndo Rayvanny amechukua tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki. Rayvanny huyu, kwa maana hiyo anawazidi wenzake katika uandishi, utunzi. Ni tuzo kubwa sana. Yaani hizi tuzo Rayvanny anazochukua ni kubwa. Ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo anazidi kujijengea heshima, anazidi kutengeneza sifa kubwa kwa mziki wake, na mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Na kesho kesho kutwa mkisikia anafanya makolabo makubwa na nini, msishangae.
Lakini kuna kitu bado ambacho nataka tukiweke sawa. Tumeona kabisa mtunzi bora amechukua Rayvanny, lakini nyimbo bora ameweza kutoka kwa Single Again. Sasa watu wanataka kuelewa kwamba inakuwaje katika wimbo bora haijatoka katika mtunzi bora.
Wimbo bora haijatoka katika mtunzi bora. Unajua wimbo bora na mtunzi bora ni vitu viwili tofauti. Utunzi ni utunzi. Umeelewa? Mtu unaweza kaa ni mtunzi mzuri lakini usichukue tuzo ya wimbo bora, kwa sababu wimbo bora umecombine vitu vingi sana. Tofauti na mtunzi. Mtunzi umecombine tu kwamba we ni mtunzi. Lakini tunapokuja kwenye wimbo bora, wanaangalia namna wimbo ulivyoenda viral, wanaangalia namna wimbo ulivyokuwa na challenge nyingi, wanaangalia wimbo namna ambavyo ulivyohiti kwa muda mrefu, wanaangalia vitu vingi sana. Umeelewa? Tofauti na mtunzi bora. Sasa wimbo bora umechukua wimbo gani?
Single Again.
Ndo tunakuja hapo. Ndo wimbo ambao umeenda viral kuliko nyimbo zote. Umeelewa? Ndo wimbo ambao umetrend katika nchi za Ulaya na Marekani, katika nchi nyingi na mabara mengi kuliko nyimbo zote. Ndo wimbo ambao umefanyiwa challenge katika nchi nyingi Ulaya, Marekani, katika bara la Ulaya, katika bara la Amerika, katika bara la Asia, katika bara la Afrika kuliko nyimbo yoyote. Kwa hiyo ukijumlisha haya mazingatio yote ndio unapata majibu kwamba huu ndio wimbo bora. Kwa hiyo wimbo bora umecombine vitu vingi sana.